Mabasi yote yatoke kule yaje kulazwa katika eneo la gerezani.
Ya mabasi ya UDART yahamishwa kutoka bondeni Jangwani.
Tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya kulipia deni hilo la taifa.
Zaidi ya shilingi bilioni 100 kutumika kulipa deni la taifa na wazabuni. Raila Odinga ashikilia msimamo, ataka uchaguzi mpya ndani ya siku 90. Na vituko vya ushirikina vyajitokeza hadharani leo katika mchezo wa ligi kuu VPL. Hizi mbili hazina saundi za mwisho. Habari za wakati huu, karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim na kwanza tupate muhtasari wa habari.
Mabasi yote yatoke kule yaje kulazwa katika eneo la gerezani.
Maegesho ya mabasi ya UDART yahamishwa kutoka bondeni Jangwani.
Tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya kulipia deni hilo la taifa.
Zaidi ya shilingi bilioni 100 kutumika kulipa deni la taifa pamoja na wazabuni. Raila Odinga ashikilia msimamo, ataka uchaguzi mpya ndani ya siku 90. Na vituko vya ushirikina vyajitokeza hadharani leo katika mchezo wa ligi kuu ya VPL. Na moja kwa moja tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI Selemani Jafo ameagiza kuhamishwa kwa maegesho ya mabasi yaendayo haraka katika eneo la Jangwani baada ya baadhi ya magari hayo na miundombinu ya maegesho hayo kuathiriwa na mvua ambazo zimenyesha kwa muda wa siku mbili juma hili jijini Dar es Salaam. Waziri Jafo ametoa agizo hilo leo na kutaka huduma hiyo irejee katika hali ya kawaida siku ya Alhamisi ijayo baada ya kujionea mazingira ya eneo hilo na uharibifu uliotokea kwa zaidi ya mabasi 30 yaendayo haraka, hali ambayo imesababisha yashindwe kutoa huduma tangu Alhamisi wiki hii. Estabela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Ni Ni katika yadi ya mabasi yaendayo haraka hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Jangwani ambalo lilivamiwa na maji baada ya mvua ya siku mbili ilionyesha katika jiji hili la Dar es Salaam, na mabasi hayo kuingiwa na maji na mengine kuharibika vibaya, yakiwemo yale ambayo yalikuwa yakiendelea na matengenezo.
Kwa hiyo sishawishiki mabasi yabaki yalazwe hapa hivi sasa.
Eneo la Jangwani kila mara mvua zinaponyesha kwa miaka mingi huwa linajaa maji, na kwa mara hii yameingia katika eneo la maegesho ya mabasi yaendayo haraka na kusababisha uharibifu wa zaidi ya mabasi 30 ambayo kwa sasa hayafanyi kazi na yanasubiri vipuri kwa ajili ya ukarabati kutoka Dubai.
Kuanzia leo sasa mabasi yote yatoke kule yaje kulazwa katika eneo la gerezani ambao mkurugenzi wa DART namwelekeza sasa awakabidhi eneo hilo, lakini mtalitumia kwa muda wakati taratibu zingine zikiendelea.
Waziri Jafo pia amekagua eneo la mto Msimbazi ambalo hupitisha maji na kwa sasa linaonekana kuziba na hivyo kusababisha maji kusambaa na kushindwa kwenda kwenye mkondo wake wa kawaida.
Watu wa DMDP ambao iko chini ya ofisi yangu, watu wa jiji nani manispaa yetu hii ya Kinondoni, lakini jiji la Dar es Salaam, lakini watu wa DAWASA ambao DAWASA wana mfumo wa kuondoa maji taka, lakini na watu wa TANROADS waangalie, kwa sababu barabara hii nani, wakae kikao cha pamoja ikiwezekana haraka iwezekanavyo kutafuta ufumbuzi wa haraka.
Hili ni eneo la gerezani ambapo matengenezo ya baadhi ya mabasi yanaendelea, lakini Waziri Jafo amelikagua pia eneo hilo ambalo kwa sasa litatumika kuegesha mabasi yaendayo haraka kwa muda.
Tunatarajia kwamba kufikia Jumanne, sema Jumatano tutakuwa tuko kwenye hali ambayo ni at least almost 90% ya magari ambayo tutakuwa yanatakiwa kukua barabarani itakuwa barabarani.
Mimi matarajio yangu ni kwamba tuchelewe, tuchelewe, lakini ikifika Alhamisi mfumo huu urudi katika hali yake ya kawaida.
Na eneo hili basi ni la DART ambalo Waziri wa TAMISEMI ameelekeza DART hao wawape UDART kwa ajili ya kulaza mabasi yaendayo haraka na kuyatoa katika eneo la Jangwani, na ni kwa muda tu mpaka pale mfumo utakapokaa sawa maeneo kule ya Jangwani, ili usiweze kuongeza uharibifu zaidi wa mabasi. Stabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Wanafunzi wa kidato cha nne wanatarajia kuanza mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari hapo kesho, huku baraza la mtihani likitoa onyo la kufutiwa kwa matokeo kwa wale wote watakaojihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mitihani hiyo. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema hatua zote za maandalizi ya mitihani zimekamilika na tayari mitihani imeshasambazwa kwenye shule zote. Katika mkutano wake na waandishi wa habari leo, Msonde amesema jumla ya watahiniwa 385,938 wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo. Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
Ni katika ofisi za Baraza la Mitihani nchini Tanzania ambapo leo hii katibu mtendaji wa baraza hili Dr. Charles Msonde ametoa taarifa ya kuanza kwa mtihani wa kidato cha 4 unaotarajiwa kuanza hapo kesho Oktoba 30.
Hususan wamiliki wa shule binafsi. Wamiliki watambue kwamba shule zao kwa sasa ni vituo maalum, vituo vya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha shule binafsi kuwa kituo cha mitihani pale litakapobaini kwamba kwa namna yoyote mmiliki wa shule amekitumia kituo hicho kufanya mianya ya udanganyifu na pengine kukifanya kituo hicho kutokuwa salama kuhifadhi mitihani yetu ya taifa. Hii ikiwa ni pamoja na kuwafutia matokeo wanafunzi wowote watakaobainika kufanya udanganyifu katika mitihani hii.
Dr. Msonde amesema mtihani wa kidato cha 4 ni muhimu kwa ajili ya kuwapima wanafunzi kwa kile walichokifanya ndani ya miaka 4.
Mtihani wa kidato cha 4 ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa hupima uwezo, uelewa, maarifa, stadi na mwelekeo wa watoto katika kipindi chote cha elimu yao ya sekondari kwa miaka 4. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha 5 na hutumika pia kuwapeleka wanafunzi wa kuwachagua kusoma fani mbalimbali zikiwemo za kilimo, afya, elimu, mifugo na kadhalika.
Mtihani huu ambao unatarajiwa kuanza kesho Oktoba 30 utamalizika Novemba 17 mwaka huu na utafanyika kwa Tanzania bara na visiwani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema uchaguzi mpya uitishwe ndani ya siku 90 zijazo kwa kuwa uchaguzi wa marudio uliofanyika Alhamisi wiki hii haukuwa wa halali na ni wa kinafiki. Rahabu Fredi anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mahojiano na shirika la habari la AP, Odinga amedai kuwa idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa marudio inaashiria kuwa mchakato mzima haukuwa halali, bali serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imeshinikiza ufanyike kwa kuwa inajaribu kuingilia taasisi nyingine za utawala nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na Mahakama Kuu.
Think a sham is the best way to describe them. I think there are really no
Biro ang'e. Jogi apani ni okay.
Akiwa amezingirwa na wafuasi wake katika eneo la Kawangware hii leo, Odinga ameendelea kumtuhumu Rais Kenyatta kuwa anatoa takwimu za uongo za watu waliojitokeza kupiga kura siku ya Alhamis katika uchaguzi wa marudio aliyohususia.
Hata Uhuru, ile mtambo ya pale ambayo watu walikuwa naweka vidole, watu 3,500,000 ndio walipiga kura. 3,500,000. Uhuru sasa amefika milioni 7 na si 200,000. Uhuru sasa anashindana na idadi ya wale wote ambao walijitokeza kupiga kura.
Hata hivyo, Odinga amesema yupo tayari kwa mazungumzo na wapinzani wake Jubilee ili kujadili namna ya kufanya uchaguzi ulio huru na haki. Mahakama Kuu ilibatilisha uchaguzi mkuu wa Kenya uliofanyika mwezi Agosti mwaka huu baada ya kugundua kuwa uligubikwa na baadhi ya dosari.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Hatibu Kazungu amesema kuwa licha ya deni la taifa kuzidi kuongezeka, serikali ya awamu ya tano imeendelea kulipa madeni yote ikiwemo deni hilo la taifa pamoja na ya wazabuni mbalimbali, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 100 zitalipwa. Dr. Kazungu ametoa ufafanuzi huo mapema leo wakati akizungumza na Azam TV.
Katika kila mwaka wa fedha tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya kulipia deni hilo la taifa. Kwa mfano katika bajeti ya mwaka 2017 na 18 tumetenga takriban trilioni 9 kwa ajili ya kulipia deni la taifa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, tunalipa deni hili la taifa kama ambavyo tumejiwekea utaratibu. Na si kwamba ni deni la taifa tu, hata wadai wengine wa ndani tunaendelea kuwalipa. Kwa mfano wazabuni, wakandarasi hawa, watumishi wa umma ambao wanaidai serikali tunalipa. Kwa mfano mwezi Julai mwaka huu 2017 tumelipa bilioni 62 kwa wazabuni, wakandarasi, watu wanaotoa huduma serikali na vitu kama hivyo. Mwezi wa 8 tumetoa bilioni 64. Mwezi wa 9 tumetoa bilioni 80 na mwezi huu wa 10 tutatoa zaidi ya bilioni 100.
Serikali imetoa siku 20 kwa shirika la umeme TANESCO mkoani Mwanza kutengeneza mitambo minne ya kufua umeme katika kituo cha megawati 60 Nyakato jijini humo iliyoharibika miaka miwili iliyopita na kusababisha kukatika katika kwa umeme, hali ambayo inakwamisha ufanisi katika uwekezaji. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nishati Medard Kalemani alipofanya ziara mkoani humo kukagua miradi ya umeme, ambapo pamoja na mambo mengine ameonyeshea vidole wafanyakazi wanaotuhumiwa kushiriki kuhujumu miundombinu ya shirika hilo. Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Ziara ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani imeanzia wilayani Misungwi kwenye mradi wa umeme namba 5 ambao licha malengo ya kuhudumia wananchi wapatao 1600, idadi ndogo ya waliounganishwa inatajwa kwa changamoto kwa shirika la umeme wilayani hapa.
Mojawapo changamoto wananchi ambao wanaipata ni pamoja na kuchelewa kuunganishiwa. Maombi yanaweza kukaa muda muda sana, lakini huduma ile kukamilika, inawezekana utaratibu labda haujaeleweka vizuri.
Tunakutana na changamoto ya kwanza, wananchi kushindwa kufanya wiring na kulipia gharama za service line ili kuweza kuunganishiwa umeme kwa wakati.
Kufuatia hali hiyo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani licha ya kuwataka wawekezaji kutumia fursa ya umeme katika uwekezaji wa viwanda, akatoa maelekezo kwa shirika la umeme nchini.
Na nilishaeleza, nitumie nafasi hii kueleza kwa TANESCO nchi nzima, mteja akishajaza fomu ni ndani ya siku 7 awe ameunganishiwa umeme.
Kisha ziara ikaendelea hadi hapa kwenye kituo cha kufua umeme Nyakato jijini Mwanza, ambapo taarifa ya ubovu wa mitambo minne kati ya 10 iliyopo inamvuruga waziri huyo ambaye ameagiza kutengenezwa haraka iwezekanavyo.
Ungeweza kujua hivi mashine zimeharibika lini?
Ya kwanza iliharibika 2014, 15.
Plant manager wasiliana na makao makuu leo hii, wasiliana nao leo kwamba nataka kuona ndani ya siku 20, nataka kuona ndani ya siku 20 mashine zote 4 zinafanya kazi.
Kuharibika kwa mitambo hiyo kumesababisha kushuka kwa uzalishaji wa umeme kutoka megawati 60 hadi megawati 36 zinazozalishwa hivi sasa. Innocent Alois, Azam News.
Wakazi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga wameomba serikali kuharakisha zoezi ambalo linaendelea la ujenzi wa kingo za mto Pangani ili kuyafikia kwa haraka maeneo ambayo yameathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Eneo kubwa la kingo za mto Pangani limeathirika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hivyo serikali inatakiwa kuongeza juhudi ili kuinusuru Pangani.
Uharibifu ni mwingi kwa sababu ukuta una muda mrefu, ukuta huu una zaidi ya miaka 100, kwamba ukuta umechoka.
Huku anakojenga kulikuwa kwataka ukarabati. Athari kubwa iko maeneo ya Funguni, panakoitwa pwani ya Funguni. Kule ndiko bahari inakokula kwa kasi, tofauti na huku wanako kukarabati sasa.
Wafanye haraka kama serikali ili wafikie mpaka nyuma ya huo ufuko huko nyuma ya ukuta ambao bahari inameza kuingia katika wilaya. Hapo ndio itakuwa kidogo wame tunusuru watu wa Pangani.
Nimezungumza na msimamizi wa mradi huo, Mhandisi Daudi Mundala, na kusema kuwa mpaka kukamilika kwake utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.2 na fedha ambazo zilishatolewa ni fedha kutoka kwa wafadhili wa nje, lakini kwa upande wa serikali bado fedha hazijatolewa.
Serikali wao wanataka kuchangia milioni 800 na wafadhili walishatoa hiyo 2.4 bilioni ambao mpaka sasa ndio inafanya kazi.
Mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu huenda usikamilike kwa wakati uliopangwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kucheleweshwa kwa fedha hizo pamoja na changamoto ya mvua zinazoendelea kunyesha. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi, tuende kwenye mapumziko mafupi. Hii ni Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Polisi nchini Somalia wamesema wamefanikiwa kuwadhibiti washambuliaji waliosababisha vifo vya takriban watu 25 mjini Mogadishu. Shambulio hilo la jana lilihusisha majibizano ya risasi kati ya polisi na washambuliaji hao waliotegesha bomu nje ya hoteli maarufu ya Nasa Halbod iliyopo karibu na makazi ya rais wa Somalia. Polisi wamesema baada ya mlipuko kutokea, washambuliaji hao waliingia kwenye hoteli hiyo wakaanza kupambana na maafisa wa polisi kwa risasi, huku wengine wakirusha maguruneti. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulio hilo ambalo limetokea ikiwa ni takriban wiki mbili tu zimepita baada ya watu 350 kuuawa mjini Mogadishu kufuatia mlipuko mkubwa zaidi uliotokea kwenye eneo lenye shughuli nyingi mjini humo. Na munaendelea kuangalia Habari Wikendi, na sasa tunajiunga na Patrick Nyembela kwa ajili ya Mshike Mshike Wikendi.
Shukran sana Rema Salim, na bila kupoteza wakati basi tuangalie yale yaliyopo katika mshike mshike siku moja baada ya mechi ya watani wa jadi. Ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL imeendelea leo kwa mechi kadhaa kupigwa katika viwanja tofauti, huku macho ya wengi yakiwa yanaangalia mkoani Morogoro ambapo timu ya Mtibwa Sugar iliyokaribisha matajiri wa Singida, Singida United, katika mchezo ambao ulianza kwa kasi, timu hizo kushambuliana kwa zamu kutoka na kila upande kuwa makini kutokana na umuhimu wa mchezo huo uliochezwa katika dimba la Manungu. Mwenzetu Robert Mayungu ambaye yuko hapo alipata muda wa mahojiano na makocha pamoja na manahodha wa timu zote mbili kama ambavyo unasikia hivi sasa.
Tofautiana. Mchezo kama nilivyosema toka awali kwamba mchezo utakuwa mgumu ukizingatia Singida United wapo chini yetu na pointi walizokuwa nazo hatukutofautiana sana. Sasa mchezo kama ulivyoona ulikuwa mgumu na umechangiwa vile vile na mvua kunyesha kidogo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anacheza kwa tahadhari. Singida ni timu nzuri, ina wachezaji wa kigeni ambao kuwa ukiwaachia nafasi na wakipata nafasi wanaweza wakazitumia. Na sisi tulicheza kwa tahadhari hiyo na niwaambia wachezaji wacheze kwa discipline ya hali ya juu.
Mechi ilikuwa ngumu, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ushindani, ulikuwa una ufundi mwingi, lakini bahati mbaya mvua ndio imeharibu soka la leo.
Mchezo ulikuwa mzuri, kila timu ilijiandaa kufanya vizuri katika mchezo leo, lakini tumejaribu hata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Mwisho wa siku tumegana kila mtu pointi moja moja.
Kwa mzuri, Mtibwa wametengeneza nafasi na sisi tumetengeneza nafasi. Maandalizi inategemea ushindi, kila mmoja anajiandaa kwa kushinda, hakuna anajiandaa kwa kufunga.
Kwa matokeo hayo ya suluhu, timu ya Mtibwa Sugar imepanda mpaka nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kufikisha alama 16.
Huko Iringa, timu ya Lipuli imetumia vema uwanja wake wa nyumbani baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbao FC ya Mwanza. Tujikumbushe hali ilivyokuwa wakati wa mchezo huo.
Bao la kwanza kwa upande wa timu ambao Habibu Haji karejeshwa kwenda tena bao. Wanasawazisha wana Paruhengo wakitokea mafichoni. Kwasi Asante nahodha, mchezaji kiongozi wa timu ya Lipuli, anaonyesha nahodha kazi yake ni kuokoa jahazi kwa kila hali. Asante Kwasi ananyanyua mpira mzuri juu, cheza Tola Tola kula kula, bado anapoteza nafasi ile, ni penalty, ni dhahiri shahiri, ile ni penalty, ni penalty ile kwa upande wa timu ya Lipuli inapigwa. Asante Kwasi nahodha, tena logo, bao la pili, wanasema kutangulia si kufika. Bao la pili jahazi na mchezaji Asante Kwasi, kama ni thamani yake kwa siku ya leo inaweza ikawa ni sawasawa na dhahabu.
Kumradhi, matokeo yalikuwa ni 2-1 kama simulizi ya Hassan Mvula. Lakini je, unaamini ndumba zinafanya kazi katika mpira? Kama ndio au hapana? Mwangalie vema mchezaji wa Lipuli FC Sef Karie mapema kabla mchezo anaenda anatupia ndimu ndani ya goli. Kile kinachoaminika ni kukata stimu za ndumba za timu ya upinzani. Umeweza kumshuhudia akiwa na kipande cha ndimu taratibu pale na akaenda kukimalizia kwa mguu kabisa. Na baada ya hapo tunaona matokeo yanakuwa ni 2-1. Huko Songea, timu ya Majimaji ilishindwa kutumia vema uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya goli 1-1 na Mwadui FC ya Shinyanga katika mchezo uliokuwa na upinzani mkubwa dakika 90 za mchezo huo. Timu zote mbili kama ambavyo umeweza kuziona zimekuwa zikipigana kuhakikisha kwamba zinaweza kufikia kile inachokitaka katika ligi. Lakini pia matokeo mengine ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, unaweza kuona kwamba kikosi cha kocha Mecky Maxime kimefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili, magoli haya yakifungwa na Venus Ludovic na la pili likifungwa na Christopher Edward, huku timu ya Ndanda ikipata goli lililowekwa na Omar Mponda. Tumalizie kwa riadha huko Zanzibar. Washiriki wa mashindano ya mbio za riadha kilomita 10 yaliyofanyika visiwani Zanzibar wameiomba serikali kutilia mkazo mashindano haya ya riadha ili waweze kuibua vipaji vya wanariadha na waweze kutambulika kimataifa. Mashindano haya yalishirikisha wanariadha kutoka Tanzania, Kenya na Uganda. Yameanzia eneo la Kibweni hadi viwanja vya Maisara, yakijumuisha michezo mingine mbalimbali ambapo watu wenye ulemavu walishiriki katika mashindano hayo, na mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 10 alikuwa Sara Ramadhani kwa upande wa wanawake na Shukuru Alfan akiwa mshindi wa mbio za kilomita 10 kwa upande wa walemavu. Hayo ndio ambayo tulikuwa katika mshike mshike, lakini kumbuke kwamba katika La Liga ambayo imemalizika muda mchache uliopita, Real Madrid imekubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Girona. Kwa sasa basi nimrudishe Rehema Salim amalizie habari weekend.
Shukran Patrick. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza kwamba mvua zimeanza kunyesha na zitaendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo mengi hapa nchini. Hivyo wakazi wa mabondeni wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na mvua hizi ambazo zinazoendelea kunyesha, ila wakulima wazitumie mvua hizi vizuri. Usiku wa leo matarajio yetu ni kwamba maeneo ya Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tunaitarajia katika mji wa Kigoma. Wakati maeneo ya Mwanza, Shinyanga pamoja na Musoma na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi tu. Hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo zinatarajiwa katika mji wa Songea, wakati maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo na makubwa kiasi.
Bahari itakuwa shwari lakini isiyokuwa na bugudha. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Hali hii tunaitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi virefu vya jua, isipokuwa katika mji wa Bukoba mvua hizo ambazo zinaambatana na ngurumo za radi hapata kuwa na vipindi vya jua. Ila hapa sasa maeneo yote haya tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa itakayoonyesha katika maeneo hayo. Wakazi wa mabondeni wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na mvua hizo kubwa zitakazoonyesha kwa muda mfupi zikitarajiwa kunyesha. Magharibi mwa nchi yetu sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi virefu vya jua katika maeneo haya, isipokuwa hapa patakuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi tu. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu mwa nchi yetu pale Dodoma, patakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, hali ya ujoto fulani ikitarajiwa katika maeneo haya. Lakini nchi kasoro bahari Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo katika mji wa Songea. Maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie kwa ndugu zangu wa Makonde, wakulima wa karanga na korosho. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua katika mji wa Lindi, isipokuwa Mtwara hapata kuwa na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Tunasisitiza maeneo ya pwani patakuwa na upepo mkali. Mimi ni Jamali Hashim, alamsik. Hadi wakati mwingine tena, asante.
Na taarifa hiyo ya Jamali Hashim inatupeleka ukingoni mwa habari wikendi. Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Mmoja ya watu waliomtakia heri ni mtangulizi wake Dr. Jakaya Kikwete, ambaye leo hii katika ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe mmoja tu siku nzima. Rais mstaafu Kikwete amemtakia kila la heri Rais Magufuli anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amemtakia afya na siha njema na umri mrefu zaidi. Huyo ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Nasi hapa Azam TV tunamtakia kila la heri na baraka tele maishani Rais Magufuli. Happy birthday.
Na kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usiforget kusema asante baba na mama waliokukuza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, akulinde baba Maulana, twakuombeana dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema.
Happy birthday Rais Magufuli. Hii ni Habari Wikendi na hadi kufikia hapo ndo tunakamilisha, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari.
Mabasi yote yatoke kule yaje kulazwa katika eneo la gerezani.
Maegesho ya mabasi ya UDART yahamishwa kutoka bondeni Jangwani.
Tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya kulipia deni hili la taifa.
Zaidi ya shilingi bilioni 100 kutumika kulipa deni la taifa na wazabuni.
Odinga ashikilia msimamo, ataka uchaguzi mpya ndani ya siku 90. Na vituko vya ushirikina vyajitokeza hadharani leo katika mchezo wa VPL. Na basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada kutoka Habari Wikendi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salimu, asanteni. Naendelea kuangalia Azam TV. Hivi punde tutawaletea ni mizani ya wiki.